Na mwanahabari wetu Nicky Gitonga atazungumza na kamishna wa kaunti ya Kwale Ngumo Karuku pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi ya Mwakigwena eneo la Ukunda kutupasha zaidi. Niki, pengine utueleze wanafunzi huko wamejiandaa namna gani katika shule hiyo?
Asante Mwanahamisi. Maandalizi yako tu katika ile hali ya kilele ambapo ukiona tu ni baadhi ya wanafunzi hata washaweza kuangura kwangura yale madawati yao, pengine kuweza kujiandaa kwa mtihani ambao unatarajiwa kuanza hapo kesho wa darasa la 8. Na katika shule niliyopo ni shule ya msingi ya Mwakigwena ambayo ina zaidi ya wanafunzi 160 ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wa darasa la 8 hiyo kesho. Na sitaki tu kutoa utamu mwingi, acha nizungumze tu na baadhi ya wanafunzi nieleze, watueleze tu, je, wamejipanga panga vipi na matarajio yao ni yapi? Niache nizungumze na itwaje huyu Alisia Njeri. Kwa kifupi tu njoo tueleze. Leo najua mmefanya ile mnaita rehearsal, kwa hivyo umejiandaa vipi?
Nimejiandaa na niko tayari.
Angalia kamera.
Niko tayari. Naweza agiza wenzangu pia wasiwe na wasiwasi, watulie, wa concentrate na ile karatasi.
Watarajia watakwenda shule gani ya upili?
Nataka kwenda Alliance High Girl.
Kwa nakutakia kila laheri. Wacha Rama iko wapi? Rama, mbona umekaa mbali haraka haraka? Kwa kifupi, na matarajio yako ni gani?
Matarajio yangu
Angalia kamera.
ningependa kuwahimiza wenzangu wasiwe na wasibabaike katika mtihani wa kesho, kwa sababu kama tu mtihani wa kawaida, lakini ukibabaika ndio waweza kuanguka.
Na wataka kwenda shule gani wewe?
Nataka kwenda Ikuu.
Ikuu. Ikuu iko wapi?
Upande wa Embu hapo.
Asante, kila laheri. Umesikia nataka kwenda Ikuu. Pengine mwalimu mkuu tueleze una wanafunzi wangapi na pengine mwaka uliopita mliweza kufanya vipi ama mlifaulu vipi? Mean grade yenu ilikuwaje na sasa unatarajia vipi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Wachu, mwalimu mkuu wa shule hii ya Mwakigwena. Mwaka jana tuliweza kufanya vizuri, tukaweka historia kwa shule hii kwa sababu tulikuwa na watoto 149 na tuliweza kuongeza ile alama wastani kutokea 222.72 hadi 258.80.
Kwa hivyo ushaandaa wanafunzi vizuri.
Na hata hiyo mwaka jana katika shule za serikali Kwale County mtoto bora alitoka shule hii na max alama 426.
Sasa mwaka huu umejipanga vipi?
Na mwaka huu idadi ya watoto pia imeongezeka kufikia 169 ambapo tuko na watoto wa kiume 95 na watoto wa kike 74 na tumewaandaa vizuri, na hata mwaka huu tunatarajia kufanya vizuri kuzidi mwaka jana.
Asante. Asante sana mwalimu mkuu, tunakutakia kila laheri. Tunataraji kwamba mwaka ujao kutakuwa na mwanafunzi bora atatoka katika eneo hili la Mwakigwena. Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kwale, tupatie idadi kamili ya wanafunzi ambao wanatarajiwa kufanya mtihani mwaka huu wa KCPE, na je, maandalizi ni yapi? Najua kuna maeneo mengine pia barabara zimeharibika. Je, mtabidi mjumuishe vituo ama itakuwaje?
Asante sana. Katika Kwale tumejiandaa sawasawa. Tuko na wanafunzi 18,449 na tumejitayarisha sawasawa. Mvua imenyesha kweli kweli, mabarabara zimeharibika, tuko na magari sawasawa zile four wheel drive and I believe tutaweza kufikisha mtihani.
Idadi ya wasichana na wavulana ni ipi?
Wasichana wale wanafanya mtihani this time ni 8,200 na wavulana ni 8,791. Yes.
Kwa hivyo mshajipanga vizuri.
Tumejipanga vizuri kabisa na ningependa kuhakikishia kila mwanafunzi mwenye amekuwa registered for the exam this year will definitely sit that exam.
Asante sana madam. Huyo ni mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kwale. Pengine kamishna wa kaunti ya Kwale, najua kuna barabara huko zimeharibika sana. Sasa mmepanga vipi kama idara ya usalama kuhakikisha kwamba hali iko sawa?
Asante sana, naitwa Gumo Karuku, County Commissioner wa Kwale. Tuko na magari ya kutosha, na pale ambapo itakuwa inabidi tutumie mbinu zingine tutatumia, lakini la muhimu ni kama kwamba kila shule mtihani itafika.
Na je, okay, ndio kila kuna sehemu kama huko ndani ndani mwa Luvanga wapi wapi barabara. Sasa wanafunzi, kwa sababu kwa huko nyuma nilisikia kwamba mtajumuisha vituo. Je, hivyo vituo mtajumuisha ama kama vitajumuisha wanafunzi mtawabeba mpaka kwa hivyo vituo ama itakuwaje?
Hii limefanyika tayari, nimejumuisha tuseme vituo karibu 20 za mtihani na vile tumefanya, tumeongea na washikadau kama Best Titanium, wametusaidia na chakula ya takriban 150,000. Tumenunua mchele, mafuta ya kupika na vitu kadhalika, tumepeleka kwa zile vituo. Kwa hivyo wale watoto hawataenda nyumbani, watakula na kulala pale mpaka wamalize mtihani.
Baadhi ya hivyo vituo pengine ni vipi? Ni gani?
Ziko huko sehemu za Kasemeni, ni shule kama 20 hivi.
Okay. Okay, na pengine kuna wale ambao, swali langu la mwisho, kuna wale ambao pengine wanalenga kudanganya danganya kwa mtihani huo, onyo lako gani?
Asidhubutu, manake tutakuwa na maofficers wa serikali, tuko na officers wa National Police Service ambao watakuwa wakilida kila kituo, na pia kuna washikadau wengine watakuwa wakizunguka pamoja na county commissioner kuangalia kwamba kila kitu iko sawa sawa. Kwa hivyo walimu ama wanafunzi ama wazazi wasijaribu lolote la kuharibu mtihani. Asante.
Asante sana. Huyo ni kamishna wa kaunti ya Kwale Ngumo Karuku, amesema kwamba tayari wamejiandaa vilivyo kuona kwamba zoezi zima la kufanyika kwa mtihani wa KCPE ama darasa la 8 unafanyika katika ile njia inafaa. Tukiambiwa kwamba karibia wanafunzi 18,000 katika kaunti ya Kwale ama ni watahiniwa 18,000 wanatarajiwa kufanya mtihani wao kuanzia hapo kesho, na hata kuna vituo kama 20 ambavyo tayari baadhi ya vituo hivyo vimeweza kujumuishwa kutokana na ile changamoto ya baadhi ya barabara kuharibika kwa sababu ya mvua kubwa ambayo imekuwa ikiendelea kunyesha katika ukanda wa pwani ama ukanda ama katika kaunti ya Kwale. Sina la ziada, tutaendelea tu kukaa macho kwa kujua tu hadi hapo kesho mtihani ukianza, basi kutakuwa na yapi ambayo yanajiri. Narudi kwenu studio.